Hello.
Naam.
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa. Nani mwenzangu?
Mimi naitwa Zuu, dada yake na Rebeka.
Ah, sister.
Mm.
Za masiku.
Nzuri, uko poa?
Ah, namshukuru Mungu niko poa.
Sawa, nikuombe kitu?
Hamna shida. Kuwa huru dadangu.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kuwa free.
Mm?
Kuwa free na pia.
Ah, sio kwenye simu.
Okay sister.
Unaweza ukaja nyumbani?
Sawa sister. Naweza nikafika.
Basi sawa, nakusubiria.
Saa hizi au baadaye?
Hata baadaye baadaye.
Sawa.
Aya, asante.
Haya, nashukuru pia.
Aya.
Vipi hapo?
Ah, kama kawa bro.
Fresh au sio?
Safi.
Una kama kawaida.
Ah, nashukuru bwana.
Da, kuna binti nilikuwa nimekuja kumuulizia hapa, sijui nimemkuta.
Anaitwa nani?
Ah, anaitwa Feti.
Na mimi mwenyewe ndo nimemfuata.
Ah, oh. Vipi, una undugu naye?
Naweza kasema ni na undugu naye maana Feti ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako?
Ndiyo.
Kivipi yani?
Nadhani utakuwa umeshanielewa.
Yaani unaposema kwamba Feti ni mpenzi wako unanichanganya bro.
Kwani kuna shida?
Ah, hamna shida bro. Hamna shida, ondoa shaka tu kabisa. Mimi niko fresh. Hamna shida yoyote.
Sawa.
Mende. My friend, mbona kinyonge? Mbona kinyonge mzee baba hapo home? Mbona kinyonge?
Amna.
Niambie.
Safi kaka.
Za siku. Au umepotea kinoma yani.
Namshukuru Mungu. Wewe ndio umepotea.
Mi masomo ndugu yangu, hey, niambie.
Bora hata wewe unayesoma kuliko sisi tu ambao tuko mtaani tunapitia changamoto nyingi sana. Alafu nilikuwa nimekuja kwenu hapa nilimkosea babako. Unaona, sikujua kwamba ni mzee wako bwana. Unajua tena ujana.
Mzee ni mtu wa watu sana. Na sijui ulimkosea kitu gani. Ila nafikiri atakuelewa. Hana shida.
Ah, na navyomjua mzee wako, unajua ni mtu wa dini, shehe wa msikiti mkubwa tu, kwa hiyo na imani atanisamehe.
Nisikilize. Mzee wangu ni mtu mwelewa sana na hakuna binadamu asiosamehe. Kama Mungu anasamehe, binadamu ni nani? Ngoja nikakuitie basi humo ndani.
Sawa. Ah, please, afu pia nitafurahi kama utashiriki pia kuniombea msamaha.
Ondoa shaka classmate, wewe tena.
Mwanangu sana.
Mzee! Mzee! Kuna mtu wako bana huko mzee bana, fanya uje. Mimi naelekea chuo mwanangu, kwa nimekuja kwa mzee kuchukua hela ya ada, si unajua tena kitabu kimelala, si unaelewa.
Kwa mama mwanangu.
Baba!
Naam.
Sema usiondoke basi.
Mbona mnasimama mlangoni? Hebu kidogo nani kaa hata kwa hapo. Wewe tena?
Samahani mzee. Samahani. Najua kosa langu na ndio maana narudi kuja kuomba tena msamaha. Naomba unisamehe sana.
Hivi nyinyi vijana mnakuwaje nyinyi? Hivi vile vyenu hivi mnapotumia tumia hivi sijui ndo sigara, yani mnashindwa kujua huyu mtu mzima, huyu kijana mwenzangu, huyu wa kujibishana naye, huyu wa kwenda naye sawa. Hivi mnashindwa kuelewa hili swala kweli nyinyi?
Baba, msamehe tu ya hapa, mimi namjua. Alikuwa yani nilikuwa nasoma naye primary enzi hizo. Yani msamehe tu, maana kijana mwema tu. Kama alikukosea jaribu kumsamehe mzee wangu.
Wewe unasema hivyo kwa sababu wewe hujui, hakuna unachokifahamu. Lakini laiti kama ungejua huyu wa kucheza na wewe, huyu wa kufanya mambo hayo kukufanyia ni wewe labda na vijana wenzake huko, lakini mimi wa kunikunja huyu. Na kujaribu kumwomba msamaha baada ya kumkosea.
Nisikilize mzee wangu, mimi kijana wako. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anasamehe, binadamu ni nani? Jaribu kumsikiliza huyu hapa rafiki yangu hapa, ana tabia nzuri kweli. Nimekuja kushangaa venye amekukunja, umeona? Sikiliza, naomba msikilize, naomba msamehe. Huenda sio akili yake. Sasa amepata akili yake yenyewe. Unajua ni akili labda za vijana, vilevi nini, ndio maana amekufanyia hicho kitendo. Naomba msikilize, msamehe mzee wangu. Ni kijana mwema, nakuomba.
Samehe 7 mara 70. Na mimi ninaitumia kauli hiyo iliyotamkwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuitumia kama nafasi tena ya kukupa wewe nafasi nyingine, kwa kuwa umeshasema umejirekebisha, umekuja kwangu kutaka msamaha wako. Sasa kijana wangu, acha niseme nimekusamehe kwa sababu wewe ndio huyu, huyu ndio wewe. Na kwa sababu mnafahamiana muda mrefu, basi itakuwa sio vyema mimi nikakununia wewe au nikatoa maneno ambayo hayatukufaa wewe, mwisho wa siku ukapata laana mtaani.
Naam.
Lakini sasa naamua kukusamehe kwa moyo mweupe kabisa. Na wewe kwa kuwa umemwombea msamaha huyu, mimi nasema nina kusamehe kwa kuteleza ulikoteleza. Tuache yaliyopita, tugange yajayo. Inshallah kijana wangu nimekusamehe.
Mimi nitashukuru sana mzee wangu, na pia nakushukuru sana kwa kunisamehe, maana najua nimekosea.
Ndio. Inshallah. Usijali, hakuna mwanadamu aliyokamilika isipokuwa Mwenyezi Mungu tu peke yake ndo aliyokamilika.
Sasa bana baba, mimi ngoja
Na
Safari njema kaka.
niwahi masomo.
inshallah.
Haina shida bana, nimefurahi, nimefurahi.
Sasa
Bwana Prince.
Naam.
Njoo mara moja. Sasa bwana, sogea. Nilisahau kukupa ada yako. Kwa hiyo hii pesa ipo 100,000 na 370,000. Sasa hii 300,000 ndo utapeleka kwenye masomo ya ada yako. Na hii 70,000 itakusaidia wiki hizi mbili. Maana yake baba yako sasa hivi sina chochote.
Shukrani. Shukrani mzee wangu. Shukrani mzee wangu.
Na kuomba chonde mwanangu, kwenye matumizi yako angalia sana sana. Hii pesa ikakusaidia angalau kakati hata wiki mbili hizi. Hii ya kula.
Sawa mzee wangu. Shukrani sana baba.
Haya mwanangu. Masomo mema.
Asante baba.
Haya.
mzee, na pia nilikuwa nimekuja pia na ombi wengine na
Sasa tukiwa tunazungumza huku tumesimama kidogo sio ungwana. Ninakuomba ngoja nikutafutie hata vidumu vitukae ili tuzungumze hilo unalotaka kuzungumza.
sawa. Sawa mzee wangu.
Ah, haina shida. Ngoja.
Mzee, na nataka kuomba ombi moja na pia nataka kukuelezea.
Yeah.
Najua ni mzazi, ni baba yetu. Mimi Feti mwanamke ambaye nampenda sana. Uishi siku moja awe ndo mwanamke sahihi au awe mwanamke wa ndoto kwenye maisha yangu, maana kila ninapopita hata kwenye akili yangu ni yeye tu ndo ananizunguka. Na nilikuwa natamani kupata nafasi ya kusamehewa ili pia niweze kukuelezea hisia zangu za mimi na Feti. Sasa nitafurahi sana kupata nafasi hii ya kukuelezea kama mzazi, maana nampenda sana Feti na sitatamani kumpoteza Feti.
Kijana wangu, kwanza sisemi kwamba umenikosea, ila kidesturi na mila vile vile kidini, wewe kilichohitajika haja hapa mtu mzima azungumze na mimi, aidha alete barua tuisome, tumuulize mhusika, hatimaye akubaliana na hilo swala, mambo haya yapite. Lakini wewe kuniambia mimi ni kama matusi kwangu, lakini ni kwa sababu hizi dini sasa hivi munaziacha kushoto, ndio haya yanatokea na huu utandawazi. Lakini kidini alivyotuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kizamani ilikuwa wewe anakuja hapa mzee wako tunazungumza naye juu ya swala hili, lakini hujachelewa mwanangu. Wewe fuata utaratibu vile unavyohitajika, hatimaye mimi nitakuodha kama mtaelewana wenyewe, mimi nikatae naye.
Mimi ninachohitaji mtoto wangu awe katika mikono salama, aifuate dini, ajue dini na apate nusura ya dini ya Kiislamu kama inavyosema kwamba ndoa ni ibada.
Mimi na imani mzee wangu nimekusikia.
Sawa.
Acha nikafanyie kazi. Nadhani hakuna kitakachoharibika.
Sawa, ni jambo la heri.
Pia mzee wangu, nakushukuru sana kwa kukunjua moyo wako na kunisamehe.
Naam. Inshallah. Mimi kimoyo safi, moyo wangu weupe kijana wangu.
Basi mimi
Ila ninachokuomba tufuate taratibu na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah.
basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Basi mimi ngoja nikuache mzee wangu. Tutaonana nadhani.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Jisikie upo nyumbani kabisa.
Sawa.
Ya, usiwe na mnyonge.
Sawa mzee wangu.
Muda wowote, wakati wowote ukijisikia kuja wewe njoo tu. Hapa ni kwako bwana.
Sawa mzee, nashukuru sana mzee wangu.
Sawa. Haya, karibu sana.
Haya.
Haya. Fatma.
Abe baba.
Njoo mara moja.
Nakuja. Abe baba.
Hapa limepatikana jambo la heri.
Jambo la
Nusura ya Mwenyezi Mungu imeanza kusogea kwetu. Na mimi kama baba na mababa wote ulimwenguni wangetamani kusikia au kuona binti yake, baba yoyote binti yake aliye mwema akitoka nyumbani na akielekea mbeleni kwake.
baba. Sasa mimi tangia lini nikaelewa mafumbo jamani babangu? Mbona unanikosea tu? Mimi naelewa mafumbo tangia lini?
Baba yoyote anapenda mwanawe akiona amechukuliwa, amepata mji wake, yani ameolewa. Hiyo ni nusura ya mwanangu ya dini. Na ndio maana wakasema astaqallabu dhina, usikaribie zinaa. Kwa hiyo wewe binti yangu umeshakuwa mkubwa, ametokea kijana mwenzako anataka kukuoa na mimi nataka nikuoze.
Kuna mtu anataka kunioa. Kijana mwenyewe nani sasa?
Si huyu Mende?
Yaani Mende tena. Mende.
Lakini wewe si ndio niletea hapa mwenyewe?
Baba, alikuja hapa kama rafiki yangu. Yeye sio mchumba wangu.
Hebu niambie, sasa yule ni rafiki yako, huyu mchumba wako yuko wapi na ni nani? Kwa sababu yeye mimi ndo niliyomuona na yeye ndo kaja kujitambulisha kama wewe mwanamke wake na ni mchumba wake na anataka kukuchumbia na anakaribia kuleta posa. Mimi nilichomwambia afanye utaratibu, atafute mtu mzima na nimshenge, haje kufanya utaratibu uendelee, upate nusura ya dini mwanangu.
Lakini baba, wewe si ndio ulinionya nisiwe na Mende? Eh? Nisiwe na marafiki wa aina yake.
Kijana wa watu amekuja hapa, kumbe hata kaka yako Prince anamfahamu vizuri tu. Niliwakuta wanazungumza hapa. Mimi wakaniita niko ndani. Akamwombea msamaha yule kijana wa watu. Kijana wa watu kaja kaanguka hapa, kaomba msamaha. Na mimi sina budi ya kumsamehe. 7 mara 70. Mwenyezi Mungu anasamehe. Mimi ni nani nisisamehe? Nimemsamehe, lakini vile vile na yeye alikuwa na nia yake moyoni mwake.
Kwa hiyo baba, mtu kuomba tu msamaha ndio unaamua mimi uniwezeshe kwake. Mimi sikubali.
Sijui nyinyi vijana mpoje. Ukubali unamtaka nani na wewe unaomtaka wewe mbona hapa afiki? Wewe unaomtaka mbona hapa afiki?
Baba, mimi nina mchumba wangu lakini
Yaani huyo mchumba usijamuona hata siku moja akigonga hili geti hapa ndani anasema nataka Fatuma hapa ndani. Amejitokeza mtu ambaye yuko na nia ya dhati kutoka moyoni mwake. Sio swala kwamba sababu ameniomba msamaha, lakini amezungumza kutoka moyoni mwake, anataka kufanya nusura ya dini.
baba, mimi siwezi kuolewa na Mende. Mchumba wangu aliniahidi leo atakuja nyumbani. Ni hivi namsubiri. Mimi siwezi kuolewa na Mende baba.
Unataka kuzeekea hapa ndani hapa?
Baba, mchumba wangu anakuja leo. Wewe kwa nini unataka kuniozesha kwa Mende? Mimi simpendi Mende. Mende ni rafiki yangu tu, alikuwa rafiki yangu. Sasa hivi sitaki urafiki naye.
Ninachoomba mpaka panapofika jioni nahitaji jibu la kutosha hapa na lenye maana, na huyo mchumba wako nimuone hapa. Sasa ole wako huyo mchumba wako huyo nisimuone hapa anakuja hapa. Afu niambie tena na mchumba na mchumba. Yule kijana akiwahi kuleta pesa yake ya posa hapa, siwezi kubakisha hapa. Unanifanya fanya maasi. Sitaki kuwe kufuga maasi hapa nyumbani kwangu mimi.
Mimi siwezi kuolewa na Mende baba.
Nyi watoto miaka hii mpoje nyinyi?
Sisi mbona enzi zetu tulikuwa tunawasikiliza wazee wetu na wanawake hatuwajui. Na wanawake wanawasikiliza wazazi wao, wanaume hawawajui. Wanakuja wanaolewa wanaondoka mbilini. Lakini nyinyi sasa hivi sijui mpaka mwanze kutembea sijui mfanyeje huko. Ndio maana siku mbili tu ndoa zimevunjika, mambo ya utandawazi haya. Mtu mpaka mwanze kujuana juana sijui mwana nini nini. Ujinga tu, alafu kitu jaje siku mbili siku tatu mmerudi nyumbani. Mimi hapa kwangu ukiondoka umeondoka hapa. Hala.